Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Hakuna. Tena kule Zanzibar hakuna aliyetumwa na Mzee Shein urais, hakuna aliyetumwa na Mzee Shein ubunge, hakuna aliyetumwa na Mzee Shein uwakilishi. Yeyote anayefanya hivyo, nitawaambieni dawa muda si mrefu. Dawa hii ni mpya, tumeiongeza katika dawa zile za kushughulikia watovu wa nidhamu kwenye chama chetu. Sasa chama kimeamua kuweka utaratibu wa kuboresha namna ambavyo tunasimamia maadili kipindi hiki cha uchaguzi na kuonesha chama chetu ni chama kiongozi. Chama kimeanzisha kituo cha taarifa za uchaguzi. Kituo hiki kazi yake, tutatoa namba mbili. Moja ni kwa ajili ya WhatsApp au WhatsApp, na ya pili ni namba mahususi. Na namba hii wiki moja kutoka leo tayari itakuwa imeanza kutoa matokeo. Wiki moja kutoka leo itaanza kuwa imetoa matokeo. Namba ya kwanza, na nafikiri wakati huu sasa nitumie muda ule mzuri kwa mara ya kwanza kuweka jambo hili. Hebu saidia ninyi watu wengine, nyinyi mnazubazubaa, tafadhali. Weka hapo, weka hapo. Taratibu, usipeleke juu sana bwana. Weka hapo. Nenda juu sana. Wewe tulia hapo nyuma, ndio kazi yako mpaka baadaye. Kaa hapo. Unaweza kuwa mgombea wewe. Haya, lete mwingine kijana mmoja wa chama. Lile lile la pili. Uje moja. Aha. Sasa hii namba ni kituo cha taarifa za uchaguzi. Mtu anatoa rushwa? Anatoa rushwa? Wewe unachofanya bwana, mrekodi kimya kimya tu. Bwana najua, naomba wasaidie, mimi niwe, unajua, naleta maji barabara. Wewe unaleta maji wapi? Mwongo mkubwa. Chama cha Mapinduzi ndio kinafanya hivyo. Tapeli. Wewe unajua mimi bwana wakati huu. Au unakuja mtendaji wa chama, bwana nakutambulisha, unajua huyu bwana nani anakuwa mgombea, nakwambia bwana mgombea ni fulani. Wewe mrekodi tu. Anataka kutoa pesa. Wewe rekodi kwa chini tu namna hii, sauti yake tuipate safi kabisa. Kisha tuma kwa WhatsApp namba 0745 26 03 64. Hebu pandisha hapa juu bwana, ili wanahabari waone vizuri habari hii. Hii ndio habari ya mjini siku ya leo. Bwana vizuri wote ndio. Je, kuna ushahidi? Tumeshaanza kupokea. Watendaji wa chama hapa tumeanza kupokea chini ya Bashiru, katibu mkuu wa chama, tumeanza kupokea. Wewe mrekodi tu, unajua mla rushwa usimtilie haya, mrekodi, mrekodi faster, unanielewa? Wakati mwingine tumeona wana CCM waadilifu sana, wazalendo, anahangaika na simu yake, anaona kabisa mtu wa rushwa ndio yule, anagawagawa 5,000 5,000, 10,000 10,000. Mrekodi, tuma hapa, ndio kiama chake. Ukiacha mbinu zingine zote za kamati ya usalama na maadili ya Chama cha Mapinduzi, hii tumeamua kuwa shirikishi zaidi kwenye kuwabaini wala rushwa. Tuma kwa WhatsApp, kwa sababu hapa tunataka mtume kwa WhatsApp ushahidi, sauti, video na ushahidi wa aina yoyote ule. Wewe tuma hapa, tuondoe walaghai kwenye chama chetu. Lakini iko namba nyingine, na hapa tumeshirikiana na kampuni ya Uhuru Publications Limited. Hii ni kampuni kongwe sana, iko hapa nchini, inafanya kazi nzuri kwa muda mrefu. Kampuni hii inafanya kazi chini ya kampuni nyingine inaitwa Uhuru Media Group. Kampuni hii ina huduma mbalimbali zikiwemo huduma za kiutafiti. Kwa hiyo tumepatia kazi kampuni hii, na kampuni hii inayo nambari fupi ambayo ni 15406. 15406. Tuma ujumbe kwenda kwenye namba hiyo wiki moja kutoka leo. Tuma ujumbe kwenye namba hiyo. Mla rushwa, kama wewe huna namba ile ya kiganjani, ile ambayo ni simu janja smartphone kama hii inaonekana hapa, tuma message kwenye namba hii ya 15406. Tuma ka message. Ikifika hapa kwenye kituo cha taarifa za uchaguzi, moja kwa moja tunaratibu mifumo hii ya kitehama, ni idara